Karibu katika ZEC Habari. Mimi naitwa Mohamed Idrisa Haji. Habari kubwa mwezi huu, Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar inatarajia kuandikisha wapiga kura wapya wapatao 78,922 kwa mujibu wa takwimu ya sensa ya mwaka 2022. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu Ahmed Mohamed.
Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Jaji George Joseph Kazi, wakati akifungua mafunzo siku tatu ya wakufunzi wa zoezi la uandikishaji wa wapiga kura awamu ya pili mwaka 2025 katika ukumbi wa hoteli ya Misali Wesha katika wilaya ya Chake Chake. Mwenyekiti huyo amesema kuwa Tume ya Uchaguzi mnamo Novemba 28 mwaka 2024 ilitoa taarifa kwa wananchi juu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ambapo ilitangaza uandikishaji wa wapiga kura wapya kwa awamu ya pili ambao utaanza Februari mosi mwaka 2025 katika wilaya ya Micheweni na kumalizika wilaya ya Mjini Machi 17 mwaka 2025.
Uandikishaji huu kama ilivyokuwa ule wa awali utahusu wapiga kura wapya tu ambao kimsingi hawajawahi kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura, na utafanyika katika vituo vyote 407 kwa muda wa siku 3 kwa kila shehia. Kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, tume inatarajia kuandikisha wapiga kura wapya 78,922 waliotimiza umri wa miaka 18 kwa mwaka 2024 2025.
Alifahamisha kuwa ni jukumu la Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar kuhamasisha wananchi wa Zanzibar wenye sifa kujiandikisha kujitokeza kwa wingi katika zoezi la uandikishaji awamu ya pili.
Waliotimiza umri wa miaka 18 kwa mwaka 2024 2025. Hivyo jukumu letu tume kuhamasisha wananchi wote wa Zanzibar wenye sifa za kuandikishwa wajitokeze kwa wingi katika uandikishaji huu ili waweze kushiriki katika uchaguzi ujao wa mwaka 2025.
Makamu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar, Mheshimiwa Jaji Aziza Idi Swedi, amewataka maafisa waliopatiwa mafunzo ya uandikishaji kwa wapiga kura wapya wa awamu ya pili kuyatendea haki kwa kuyawasilisha vizuri kwa watendaji wao wa muda kama walivyowapokea. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu Ahmed Mohamed.
Ametoa wito huo wakati akifunga mafunzo siku tatu ya wakufunzi zoezi la uandikishaji wa wapiga kura awamu ya pili mwaka 2025 katika ukumbi wa mikutano wa hoteli ya Misali uliopo Wesha katika wilaya ya Chake Chake. Alisema kuwa maafisa wamepatiwa mafunzo hayo ili nao wafundishe watendaji ambao watakuwa ni wa muda katika zoezi hilo ili lengo liweze kufikiwa.
Niwaombe tena, niwaombe sana maafisa nyote mliopata mafunzo haya mkayatendee haki kwa kuwasilisha vizuri kama mlivyoyapokea nyinyi kutoka kwa wawezeshaji wenu hapa. Na naomba sasa hawa watendaji wetu wa muda mkawafundishe kutumia ikiwemo hata hizi staili za mamba. Tunajua mamba anakutafuna huku anatoka machozi, maana anasikitika kwa kile kitendo. Kwa hiyo hawa watendaji wetu wa muda mkawafundishe kutumia hizi staili. Hata kama mtu anakuja kituoni, mtu yule anataka kuambiwa wewe hustahiki kukuwemo humu, basi lugha watakazozitumia mtu yule aondoke pale hali ya kuwa anacheka.
Sambamba na hilo, amesisitiza masuala mazima matumizi mazuri ya lugha wakati wa kutoa huduma kwa wateja na kuwasisitiza watendaji wa muda kuzingatia swala zima la huduma kwa wateja, kwani kumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa baadhi ya wadau kuwa baadhi ya watendaji wao wa muda hukosa nidhamu kwenye kazi zao.
Waandiko katika daftari waseme kutumia lugha kali ambazo zikaendelea kutupa malalamiko kila siku. Tukifanya hivyo, haya yatapelekea kazi za uandikishaji kuwa nzuri zaidi na tume kupata sifa nzuri.
Na kwa upande wake Maulid Ali Mohamed, mkuu wa kurugenzi ya huduma za sheria Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, pamoja na Isa Juma Hamadi, afisa uchaguzi msaidizi wilaya ya Micheweni, wameeleza kuwa lengo la kupatiwa mafunzo hayo ni kuwafundisha watendaji wa muda katika zoezi hilo ili waweze kufanikisha kama ilivyotarajiwa. Pia waliwataka maafisa wenzao ambao wamepatiwa elimu hiyo kuhakikisha kwamba watendaji hao watakwenda kuwafundisha na kuwapa miko na silka ili kuhakikisha kwamba wanatoa huduma nzuri kwa wateja wao ambao ni waandikishwaji.
Kwa mafunzo kwa maafisa uchaguzi wa wilaya ambao katika kipindi cha uandikishaji watakuwa ndio maafisa waandikishaji wa wilaya. Kwa mafunzo hayo walipewa maafisa waandikishaji hawa kwa ajili ya kuwapatia wale watendaji ambao watateuliwa baadaye na tume kwa ajili ya kuendesha zile uandikishaji.
Kwa mafunzo haya yatakapotolewa, muhimu wake ni kwamba yatawasaidia wale watendaji ambao watashughulikia lile zoezi lote la uandikishaji kupata uelewa na kujua taratibu zinazotumika, sheria, kanuni, miongozo mbalimbali inayotumika ili ambayo waweze kuitumia wakati wa zoezi linapofanyika eneo la uandikishaji kuanzia tarehe mosi Februari hadi tarehe 17 Machi. Wilaya ambao katika kipindi cha uandikishaji watakuwa ndio maafisa waandikishaji wa wilaya. Kwa mafunzo hayo walipewa maafisa waandikishaji hawa kwa ajili ya kuwapatia wale watendaji ambao watateuliwa baadaye na tume kwa ajili ya kuendesha zoezi la uandikishaji. Kwa mafunzo haya yatakapotolewa, muhimu wake ni kwamba yatawasaidia wale watendaji ambao watashughulikia lile zoezi lote la uandikishaji kupata uelewa na kujua taratibu zinazotumika, sheria, kanuni, miongozo mbalimbali inayotumika ili ambayo waweze kuitumia wakati wa zoezi linapofanyika eneo la uandikishaji kuanzia tarehe mosi Februari hadi tarehe 17 Machi. Kwa hivyo ndio umuhimu wake mkubwa kwamba kupata uelewa wa kujua zile taratibu zote zinazotumika katika uandikishaji wa wapiga kura wapya.
Mnaiahidi nini tume kupitia mafunzo haya?
Naahidi tume kwamba uandikishaji utafanyika kwa njia ya ufanisi na kwa kufuata taratibu zote za kanuni na sheria ili kwamba kila mwenye haki ahakikishe kwamba ataandikishwa na atapata haki yake ya kuandikishwa.
Naitwa Isa Juma Hamadi, ni afisa uchaguzi msaidizi wilaya ya Micheweni, ambapo leo hii tumekuwepo hapa kwa muda wa siku tatu za mafunzo. Mafunzo haya ambayo yamejumuisha maafisa wa wilaya wa uchaguzi ambao ni wakufunzi wanaotarajiwa kwenda kuwafundisha watendaji katika zoezi la uandikishaji linalotarajiwa kuanza mnamo tarehe mosi mwezi wa pili mwaka huu 2025 ujao. Lengo liweze kuwawezesha watendaji hao ambao tunaenda kuwafunza wakafanikishe zoezi hilo la uandikishaji kwa misingi ambayo tumeipata hapa. Katika masala ya msingi ambayo tumeyapata hapa ni kuhakikisha kwamba tunasoma kanuni. Tumesoma kanuni, sheria, maelekezo na miongozo ambayo tunapaswa kuitumia katika zoezi letu la uandikishaji. Wajibu wetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunaenda kuwafunza wanafunzi hawa watendaji ambao watakuwemo kwenye vituo vyetu vya uandikishaji, ambapo kwa bahati nzuri zoezi hili linaanza katika wilaya yangu ya Micheweni mnamo tarehe mosi mwezi wa pili mwaka 2025. Hivyo basi, maafisa wa wilaya, dhima yetu ambayo tumepewa ni kuhakikisha kwamba watendaji hawa tunaenda kuwafunza na kuwapa miko silka, customer care ya kutosha, kuhakikisha kwamba wanadili vizuri na wateja wetu ambao ni waandikishaji ambao bado hawajaandikishwa.
Wapenzi watazamaji wa ZEC Habari, hadi hapa tumefikia mwisho wa taarifa zetu. Asanteni.